Watu wa Mungu, tuko ni Njombe tena, lakini leo nataka kwa uchache na kwa dakika chache nikuletee ushuhuda wa Daemi ambaye yeye alizaliwa kipofu, lakini baada ya kuzaliwa kipofu akaja akapona kwa namna za ajabu. Lakini baada ya hapo macho yakabaki shida fulani, macho yakawa yanamuwasha sana. Yalipokuwa yanamuwasha, baadaye tulikutana Johnson kwenye ukumbi wa Johnson Hall hapa Njombe, na kupitia ile ibada basi akasaidika, na leo hii hakuni macho tena, yuko vizuri. Kwa dakika chache, karibu Emi, ilikuwaje?
Namshukuru sana Mungu hapa nilipofikia kwanza.
Naam.
Mimi nilikotoka ni mbali sana, yani mpaka Mungu amenifikisha hapa ni Mungu tu. Mimi nilizaliwa kipofu na nilizaliwa sikutimiza miezi 9. Nilizaliwa miezi 7 na nikazaliwa kipofu. Wazazi wangu walihangaika sana kuniponya macho, walihangaika sana yani kwenda kwa waganga wa kienyeji, sijui dawa, sijui nini, lakini haikusaidia.
Naam.
Mpaka wakaendaga kwa mganga wakasema sijui mchome, sijui hii sumu ni hii hapa hivi.
Hiki kidude hiki.
Wakasemaga mchome ndo ataona. Walinichoma lakini haikusaidia. Wakasemaga ndo wakaendaga kwa msema sijui mbibi, sijui ni jirani yao, sijui. Wakasemaga hivi mchukue chawa mwekee kwenye macho. Yani anachukua chawa ile ya kwenye nguo, yani kama siku wa bibi wale wa vizee wale wa
Chawa gani?
Yani zile chawa chawa.
yani tuseme ni wadudu fulani hivyo wanakaa kwenye nguo.
Mdudu.
Kwa mfano ukienda huko nani mji nani zinakuwepo zile, unachukua zile chawa afu wakaniweka kwenye macho.
Kama uko mchafu zinakuwepo chawa.
Kwa hiyo zile chawa zile ndo wakawa wanasema ukichukua zile chawa zinaweza zikamsaidia, zinaweza zikala zile kile kiini kile kilichofunika nani jicho hii, yani weusi huu hapa huu kinaweza kikasaidia kikawa kinakula ile chawa.
Zinakula jicho.
Lakini waliniweka ile haikusaidia ile chawa. Ndo wakasema kwamba huyu kwamba tumpeleke sijui kwa bibi yake. Wakanipelekaga huko kwa bibi, haikusaidia. Kipindi hicho naumwa macho hayo, nika kwa macho hayo yeye walifanya hivyo, lakini haikunasaidia, yani naniliu hiyo chawa haikunisaidia. Lakini kwa uwezo wa Mungu nikajaga tu kuona, nilikuwa na miaka 2 kama hivi. Hiyo badala ya kwenda kwa bibi huko, bibi sijui akanipelekaga hospitali sijui, ndo nikajaga kuona, ila nikabaki na washo. Yani kwa mfano ukikaa labda kwenye mwanga
Toka ukiwa na miaka 2.
labda ukikaa kwenye mwanga huu wa nani umeme, labda ile taa ile, unakuta macho yanawasha kwa ndani, unajipikinya tu, unajipikinya, yanawasha, yanawasha. Muda mwingine yani kama jua kali, yani ule mwanga wake ule wa jua ule, macho yanakuwa hayaoni vizuri.
Naam.
Lakini nilivyokuja hapa kwa mchungaji nani kwenye ukumbi huu nani wifi yangu akaniambia kwamba kuna mkutano Mwakipesile anakuja. Kwa hiyo sikukawia nikaja.
Naam.
Mungu amenisaidia nimepona. Sasa hivi macho hayawashi tena.
Amen. Amen.
Amen.
Ule mwanga tena hata nikikaa hivi labda macho hayawashi.
Amen. Hongera sana.
Amina.
Sana Mungu.
Inawezekana. Imewezekana kwa yeye, mkiangalia vile alivyotafuta namna za kupona. Ni kweli alipona akaanza anaona, lakini mimi nilimuona pale kwenye ukumbi wa Hall Johnson vile alivyokuwa anajipikinya macho mpaka nikajua tu huyu mtu ana shida ya macho, na nilimuuliza na akakiri kweli ananiwasha sana. Lakini kama imewezekana kwake toka akiwa na miaka 2 macho yalikuwa anamuwasha, kama imewezekana kwa Emi, mimi nakwambia na kwako inawezekana. Tumeona wengi sana kwa namna ajabu vile Mungu anavyowasaidia waliokuwa wanatumia miwani, unakuta yani ndani ya wiki 2 akihudhuria tu ile semina ambayo unakuta Mbarikiwa Mwakipesile amefanya pale, Mungu anamsaidia na unakuta anapona kabisa. Mtu alikuwa anatumia miaka 35 miwani, lakini unashangaa Mungu anamponya kwa namna za ajabu sana. Imewezekana kwetu, inawezekana kwako. Amen. Kwa msaada wa Mungu nitatenda makuu. Amen.
Amen.
Amen.